لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, tulizungumzia amana. Amana ni masuliya ambayo mwanadamu ameyabeba na atahisabiwa nayo masulia kama hayo. Allahu subhanahu wa ta'ala ameeleza katika miongoni mwa sifa za mu'min waliofaulu, almu'minun, ambao waliofaulu, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Katika jumla ya zile sifa ambazo zimetajwa, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, mpaka akafikia mahali kama hapa, katika miongoni mwa sifa zao almu'minun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wale ambao wanachunga amana, wale ambao wanachunga ahadi. Vitu viwili kama hivi, ndugu zangu wasikilizaji, ni vitu ambavyo katika ulimwengu wetu wa leo vimepuuzwa sana, na pengine ni kwa sababu ya kufanya finyo mafahim ya al-amana ambayo tumeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna katika sisi ambao tumefinya mafuhumu ya amana katika pesa ama vitu ambavyo twaviona. Amana, mtu akisikia amana ajua ni fedha, mtu akisikia amana ajua ni vitu tunavyoviona, lakini amana ina mafuhumu mapana zaidi kuliko hivi ambavyo sisi tunavyofahamu. Amana inaweza kuwa ni katika kaul, amana inaweza kuwa katika kitendo, na hata sisi binadamu tunapokuwa katika dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kila ambacho kinatuzunguka katika ulimwengu huwa ni amana ambayo sisi tutaulizwa juu ya zile ambazo zimetuzunguka. Amana, ndugu zangu wasikilizaji, amana ipo katika ibada pia, kwa sababu unapoitekeleza swala ni amana juu yako, kwa sababu ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo tukasema kwamba mafuhumu ya amana ni mapana, kwa sababu ipo katika haki za Mwenyezi Mungu, ipo katika haki za binadamu. Katika haki za Mwenyezi Mungu ni kutekeleza amana ya Mwenyezi Mungu alokulazimisha katika ibadat, swala, zaka, saumu na nyinginezo katika zile faraidh ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha. Na katika huquq za kibinadamu tunazielewa, Bila shaka hatutoingia katika amana ya vitu ambavyo twaviona kwa macho kama manyumba, pesa, lakini pia amana ni yule ambaye kwamba ulobebeshwa masulia juu yako. Mkeo ni amana, mkeo ni amana ambayo umeichukua. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, mumefanya halali tupu zao kwa vilma vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule mke ulionaye katika nyumba ni amana, kwa sababu pale unapoambiwa umekubali kumuoa fulani kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kushikamana kwa wema, na kama ni kuachana muachane kwa wema, ukasema nimekubali. Kwa hivyo ile alqabul iliyopatikana, ukasema nimekubali, maana yake nimekubali kubeba amana. Hii ndio mafuhumu ya sawasawa. Kama wewe ulikuwa hujui, unapokwenda kuoa unasema ndiyo nimekubali, yani umekubali kumwoa huyu kama vile Mungu alivyoamrisha, mshikamane kwa wema, na kama ni kuachana muachane kwa wema. Tayib, umesema nimekubali, ukachukulia rahisi tu, au kama vile wengine wanavyosema kwamba ukachukulia tu poa, lakini ujue ya kwamba ni amana. Maana yake umebeba, nimekubali kubeba amana, masulia ambayo ukiharibu masulia kama ile utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoichunga amana kama ile utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Nimekubali kubeba amana hii ambayo ni mkeo, ukamweka katika nyumba, ishakuwa ni masulia juu yako wewe. Amana kama ile kuichunga katika chakula, kuichunga katika mavazi, kuichunga katika kulala, kuichunga katika mambo ya ibada, kuichunga katika akhlaq, kuchunga amana ile kwa njia mzuri. Anapokuja mtoto tayari ni amana nyingine Mwenyezi Mungu amekubebesha. Kwa hivyo ni lazima uichunge amana kama ile. Wanashu indaka fi yadayka amanatun wa anil amanati fil qiyamati tusalu. Mtoto ni amana ambayo Mwenyezi Mungu amekubebesha, amekupatia. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur. Ni amana, ni hibatun min Allah. Kwa hivyo hii hiba ambayo Mwenyezi Mungu amekupa uichunge, kwa sababu sio ujanja wako ndio kuwa ukapata mtoto. Kuna mwingine anafanya bidii kwa namna yoyote, lakini kwa sababu hajapata ile hibatu min Allah hawezi kupata mtoto. Lakini wewe ukapata mtoto, ukapata wa pili, ukapata watatu. Kuna mwingine amepata mmoja, anatafuta wa pili, baada ya miaka 10 ndo anapata wa pili, ama asipate kabisa. Kuna mwingine wala sio kwa sababu ya pesa. Kupata mtoto ni amana Mwenyezi Mungu amekupa, wala si kwa sababu ya kwamba uko na pesa. Kuna watu wana pesa, lakini amana kama hii Mwenyezi Mungu hakuwabebesha ya mtoto. Kwa hivyo mtoto ni amana, lazima uichunge amana kama hii, uichunge katika chakula, katika mavazi, katika kila kitu, katika tarbia, katika akhlaq, uichunge vizuri sana katika kumnyosha mtoto yule, ili usiulizwe na Mwenyezi Mungu, nimekupatia amana ya watoto wawili, nimekupatia amana ya watoto watatu, uliwachunga namna gani? Uliwapatia tarbia sawa sawa sawa? Uliwafundisha ibada? Uliwajulisha mimi ni nani? Uliwajulisha Uislamu? Uliwajulisha mtume wao ni gani? Je, walikuwa vipi katika swala? Amana kama hii, ndugu zangu, ni amana ambayo lazima tuichunge. Kwa hivyo amana ni kitu kipana ambacho sio kwamba twaweza kukifinya mahala pamoja, lakini ni kipana kabisa. Amana katika manyumba, masulia ya mkeo, masulia ya watoto, masulia ya wazazi ni amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani kwamba hata wazazi ni amana, kwamba lazima tuwafanyie ihsan, na wakiwa wamekuwa watu wazima wako kwako wewe, lazima wazazi kama wale uwaangalie, uwatizame, uwafanyie ihsan.
Tena uwalee kama walivyokulia wewe, uwachunge kama walivyokuchunga wewe, uwasaidie kama walivyokusaidia wewe. Kwa hivyo wazazi ambao Mwenyezi Mungu amekuweka mpaka ukawa mkubwa, ukawa sasa unaweza kujitumikia, Mwenyezi Mungu akakuwekea wazazi, baba na mama, jua pia ni amana Mwenyezi Mungu amekuachia na atakuuliza. Ridha Allah inda ridha alwalidain, ama fi ridha alwalidain wa sakhatu llahi fi sakhatihima. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Kwa maana kwamba ukimridhisha baba kwa sababu umeichunga ile amana ukaiweka sawa, basi Mwenyezi Mungu ako radhi nawe. Lakini ukimkasirisha mzazi pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukasirikia. Kwa hivyo hata wazazi ni amana. Tumeona kwamba mke ni amana, mtoto ni amana, mzazi ni amana. Kama ilivyokuwa yule mzazi kwako wewe alikuwa ni amana, ikapita ile daraja, sasa wewe ndio ikiwa ni amana kwa mzazi wako, kumfanyia kila zuri, kumfanyia ihsan. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, lazima tu wafanyie ihsan wazazi wawili. Ndugu zangu wasikilizaji, amana ni pana, lakini pia vile vile ndugu zangu, katika upana wa amana ni masulia ambayo ni lazima tuyatizame katika hali zetu za kimaisha, kwa sababu leo kama tulivyozungumzia wiki iliyopita, kuna watu hawajui ya kwamba wewe kutekeleza ile risala, kutekeleza jukumu lako kama kiongozi mathalan, kama nikisema kiongozi sikusudii kiongozi wa nchi, lakini pia ameingia. Sikusudii kiongozi pengine wa kaunti ama nini, pia wameingia. Lakini pia kiongozi hata wa kidini ni lazima uichunge ile amana. Wale watu unatuma ile risala namna gani? Unatuma ile risala namna gani? Kwa hivyo unakuta kwamba wewe kama imam lazima ile risala uikague. Leo hii nataka kuituma hii risala kwa watu kama hawa ambao wako nyuma yangu kama maamum, nitawapatia risala gani? Na hii risala ninavyoituma, je, ni munasaba kwa wao ama sio munasib? Je, hii risala ninavyoituma itawasaidia namna gani? Itawageuza vipi? Itawanufaisha namna gani? Isiwe ni risala ya fitna, sababu kuna watu ambao hawajui kuitekeleza ile risala, kuituma. Wengine wanatuma ile risala, lakini ni risala ya kufitirisha, risala ya kukimbiza watu, risala ambayo ni ya watu kuondoka na chuki. La, hiyo si risala nzuri. Kwa hivyo ikiwa ni risala za chuki, hukuitekeleza amana. Ikiwa ni risala ya fitna, hukuitekeleza amana. Risala ya kuweka watu pamoja, risala ya kugeuza watu kutoka katika fadhl kwenda kwenye afdal, kutoka kwenye hasan kwenda kwenye ahsan, hiyo ndio risala mzuri. Pia vile vile ndugu zangu, nikimalizia kipande hichi ambacho ndio nataka mukisikilize, ambacho kwamba ni katika jumla ya amana. Katika miongoni mwa jumla ya amana ni kwamba je, sisi kama binadamu twabeba vipi masulia? Na masulia yenyewe ni yule ambaye anayekuwa katika mahali popote ambapo Mwenyezi Mungu amempatia neema akawa katika mahali kama pale. Kwa sababu tumekosea sana sisi, tumekosea sana, tukawa tunaangalia ukabila. Ukabila Mtume ameupiga vita sana, na Mtume alayhi salatu wassalam ameonyesha wazi katika maisha yake kwamba yeye haangalii ukabila katika dini, anaangalia ada, anaangalia hasa taqwa Allah, anaangalia Uislamu, ndio kitu kinachoangaliwa. Kwa sababu angalia katika mujtamau as-sahaba kulikuwa na masahaba mbalimbali.
Sio kwamba walikuwa ni Waarabu peke yake, la, kulikuwa na Mafursi katika masahaba, kuna ruya Suhaibu Rumi katika masahaba, kulikuwa na watu tofauti tofauti, na Mtume alayhi salatu wassalam akaweza kutaamal na hawa mujtamaa wowote ambao kwamba walikuwa na Mtume akamweka kila sahaba kulingamana na pale mahala ikawa ana fit mahali kama pale, ili ataweza kuitekeleza ili risala sawa sawa. Mahali kokote ukiwa wewe huweki mtu munasib ambaye anaifaa kuwa pale, natija yake ni uharibifu, natija yake ni faudha, natija yake ni watu kuleta ikhtilaf na kuleta fitna ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Mtume alayhi salatu wassalam kila anapokuwa anachagua mtu, hachagui mtu kwa sababu ya mtazamo wa rangi, ama kwa sababu ya mtazamo wa ukabila, ama kwa sababu ya mtazamo ya kwamba huyu alikuwa hivi. La, Mtume alayhi salatu wassalam anatizama, je, huyu anafaa hafai? Je, anaweza kuitekeleza ama haitekelezi? Tuchukulie mfano mdogo na wala si mdogo. Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa sasa ashaiftahi ile Makka, Makka ambayo ilikuwa imezingirwa, lakini Mtume akaifutahi ile Makka. Angalieni, kulikuwa na Waarabu, tena Waarabu ambao walikuwa tena wale ni kindi kindaki kama Waswahili wanavyosema, lakini Mtume alayhi salatu wassalam aliona kwamba huyu Sayyiduna Bilal ibn Rabah yeye ndiyo atakuwa anafaa kupanda juu ya Al-Kaaba ili aweze kuwanadia watu adhan. Yani watu wanasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hawamuoni Mwarabu pale, amuona Sayyiduna Bilal. Na Mtume aliona kwamba huyu anafaa na anafit mahali kama hapa. Chaguo la Mtume halikuja kwa sababu ya rangi, lakini lilikuja kwa sababu yeye anaona kwamba huyu ndio anafaa mahali kama hapa. Anayefaa mahali kama pale anafaa awekwe kwa mtazamo ambapo yeye ataweza kuweka lile jambo kwa njia ambayo kwamba iliyokuwa ni mzuri. Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa ameliandaa jeshi kwenda kupigana, wakati mmoja aliliandaa jeshi, na katika kila jeshi Mtume huweka amir, na katika miongoni mwa amir alio katika mtume, katika maumara ambayo Mtume alimweka ni kijana mdogo ambaye kwamba ilikuwa ni haki zaidi kuchukuliwa wazee. Kulikuwa na Sayyiduna Abubakar as-Siddiq, kulikuwa na Sayyiduna Umar, kulikuwa, lakini akamchukua Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid ni mtoto kwa kina Sayyidina Abubakar, ni mtoto kwa Sayyidina Umar. Kwa nini? Na wote walikuwa chini ya huyu Usama ibn Zaid. Na Mtume aliona kwamba hapa ndio anafaa huyu mtu kuweza kuliongoza jeshi kama hili. Kwanza kuinua ile talanta ya vijana ili aweze kuhisi kwamba vijana pia wana nafasi katika dini na wana nafasi katika maisha, ni lazima watangulizwe, lazima wapewe kitu kama kile. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, hii ndivyo alivyokuwa amefanya. Amana, ndugu zangu, ni kitu ambacho ni lazima. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Alipoulizwa kiama ni lini, akasema kwamba wakati amana itapokuwa inapotezwa, amana itakapokuwa inaharibiwa. Na Mtume akazungumzia amana hii ina wa kaifa idaatuha, akasema kwamba idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, wakati jambo likitegemezwa kwa watu ambao hawafai mahali kama pale kuweko, basi subiri kiyama. Kwa maana kwamba ikiwa utategemeza mansub ama utategemeza jambo lolote, ikiwa ni la kinchi, ukamweka mtu ambaye kwamba hafai mahali kama pale, ataleta uharibifu, basi hakuna chochote kitakachokuwa ni kusubiri kiyama. Maana yake mambo yataharibika.
Kwa sababu umemweka mtu ambaye hasulihi kuwekwa mahali kama pale. Ndugu zangu wasikilizaji, amana ina mafuhumu mapana, lakini tutosheke na haya mafuhumu madogo ambayo kwamba nimeyafikisha kwenu nyinyi, tuweze kuyabeba kama amana ambayo kwamba nimeifikisha, na nyinyi muibebe amana kama hii na muitekeleze na muichunge. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Babad. Tuko naye hapa mpaka mwendo wa saa 4 msikilizaji. Kwa hivyo kama una maswali yako yanakaribishwa papa hapa msikilizaji kupitia nambari za simu 0727 44 454. Kama utapata anajibu maswali turushie katika harafa, na maswali yako tutakuwa tunasoma kupitia 0783 44 4454. Hapo Ustadh, tumezungumzia kuhusiana na amana, na watu wengi sana watauliza kwa sababu huwa tunaiona, tunashuhudia mara nyingi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepatiwa, hao ndo custodian, mfano wanachunga amana za watu. Mfano utapata katika labda pengine siku ya Idi mtu akatoa pesa yake akampatia mtu fulani ambaye anaongoza katika kufanya kazi kama hii. Je, mwenye kuchunga amana za watu anaruhusiwa pia naye kujigawia yake ama kazi yake ni kupeleka tu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yategemea na kile kitu ambacho kwamba kitakuwa kimekusudiwa.
Okay.
Kuna vitu kama zaka, bila shaka ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameshavieleza.
Naam.
Ameeleza kwa wale wenye nazo namna gani watakazozitoa, namna na watazitoa kwa kina nani, na je hata wenye kuwakilishwa je wanafaa pia na wao kutizama ama hawafai?
Ndio.
Bila shaka utakuta kwamba hata wenye kuwakilishwa kuna namna yao ambayo Mwenyezi Mungu pia ameweka.
Okay.
Naam. Lakini kama ni kinyume cha hivyo, mathalan ni amana ya kawaida tu, bana ifikishe amana kama hii, ni wajib uifikishe kama ulivyokuwa umepewa, ni wajib uifikishe kama vile ulivyokuwa imepewa.
Okay.
Ila itokee mathalan akwambie katika ile amana naomba wewe uchukue kitu fulani, kwa sababu utakuwa unatumia mathalan mafuta kuifikisha petroli, ama utachukua unatumia nafasi yako ambayo kwamba utakata kazi zako, basi chukua kitu fulani ili uweze ikusaidie ili uweze kuitekeleza amana nyingine, itakuwa ni sawa. Ni vizuri sana usiwe ni mwenye kubeba ile amana ukajipigia kwenye, kwa sababu kila mmoja ana nia yake vile amana ambayo kwamba atakaifikishe. Na wewe ulipokubali kuibeba ile amana, ibebe kwa namna ambavyo kwamba ni vizuri. Ama wakati wa kuibeba, bana, mimi naibeba amana kama hii, lakini ujue mimi nitachukua wakati wangu, nitaacha kazi zangu. Je, nifanyeje? Akwambia basi ile ifikishe, na hii ni katika jambo lako ambalo kwamba utaweza maana chukua 1000 mpelekee fulani. Sasa mimi nitaka zangu mpaka niende kule, na 1200, 200 ni ya wewe kuchukua bodaboda kufikisha kule. Unafahamu? Sasa namna hiyo ndivyo inavyotakikana.
Naam. Tushike simu hapa pia. Naam, IQRA FM, hello.
Abubakar, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Abu Huraira, karibu sana.
Kwanza napongeza kipindi,
Ndio.
alafu hii dalili zote nani sheikh wetu Babada amesema ni kama imefika yote, manake ukiangalia hali vile iko hata hapa Kenya
Naam.
ni sasa ni kugoja kiama. Sasa naomba kuuliza, kuna hii neno amesema ati kindi kindaki, Waswahili wanasema
Neno gani hizi?
ati kindi kindaki, ati Waswahili wanasema maana yake. Alafu kuna ile rais wetu Ruto amesema ati enough is enough kwa Kiarabu inamaanisha nini?
Okay, sawa. Shukran.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. 0727444454 ama 0738648881. Maswali yako ni vizuri yawe pia ndani ya mada. Mada ya leo tunazungumzia kuhusiana na amana. Tujaribu sana tuweze kujiweka ndani ya mada angalau maswali yetu yasije yakapoteza mada vile vile. Naam, Iqra FM, halo. Halo Iqra.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Yusuf kutoka Ukambani.
Naam Yusuf, karibu.
Naomba nijulishe maana ya amana. Mimi ni Muislamu, lakini unajua jambo kama hujui kuuliza, ujulishe ndio ni jambo la maana. Nimesilimu tu karibuni. Sasa amana, unaposema amana huwa unamaanisha nini?
Amana. Okay.
Tafadhali naomba.
Hapana, hapana. Sikiza tu redio utajibiwa. Msikilizaji, uweze kusema nasi nambari za simu 0727 4454. Ustadh, ndugu yetu Abu Huraira anakupatia kibarua kwamba uelezee kindakindaki. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ni haki yake, kwa sababu pengine kama ni Kiswahili ama lugha imempita. Tayib, ni kitu ambacho mara nyingi watu wanapotaka kueleza kwamba huyu ni yule ambaye ni wa asili, yani ni damu ndani, yani kama vile tunavyosema katika lugha za kisasa kwamba huyu ni mfano chama fulani damu kabisa, ushanifahamu eh?
Okay. Damu.
Sio lugha hiyo inaeleweka kwamba huyu ni katika chama fulani damu kabisa, yani unamaanisha kwamba huyu jamaa ni katika ndani, hapo ndani wala hatoki.
Vizuri. Hatoki.
Aha, ndio lugha inavyotumika.
Ndugu yetu ambaye amesilimu pia anaomba.
Na yeye akasema hataka kujua enough is enough, because amesikia rais akisema enough is enough, yani enough maana yake si inatosha yani.
Okay. Nimechoka. Inatosha.
Sasa mara akisema Kiarabu, sasa Kiarabu ukisema jamani imetosha, unasema kifaya.
Okay. Fire.
Inasemaje?
Fire.
Kifaya. Kifaya imetosha. Ushaona, hiyo ndio maana yake. Tayib.
Naam. Kuna ndugu yetu hapa ambaye amesilimu haelewi amana kabisa.
Nadhani tulizungumzia hapa kutoka mwanzo wa utangulizi wetu kuhusu amana, lakini ufupi, amana ni masulia ambayo Mwenyezi Mungu anambebesha binadamu, iwe ni haki ya Mwenyezi Mungu au ni haki ya binadamu.
Yaani kuna kitu umepewa.
Ni haki ya Mwenyezi Mungu ni katika miongoni katika ibada, yani ibada Mwenyezi Mungu katika haki zake ni tumwabudu, sawa? Ametulazimisha kuswali.
Naam.
Kwa hivyo swala ni amana, umebebeshwa na Mungu uitekeleze. Hii ni haki ya Mungu, kwa hivyo lazima amana hii uitekeleze. Zaka ni amana, Mwenyezi Mungu amekupatia hela, lakini baada ya mwisho wa mwaka umeambiwa ufanye hesabu utoe zaka. Kwa hivyo ina maana kwamba hii ni amana, hii ni haki ambayo lazima uitekeleze. Saumu ya kufunga Ramadhani ni amana, kwa hivyo ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amana ni masulia ambayo au majukumu, tuseme Kiswahili, majukumu ambayo Mwenyezi Mungu amekubebesha uitekeleze, iwe ni katika jukumu la Mwenyezi Mungu, yani wewe utekeleze kwa ajili ya Mungu, ni haki ya Mwenyezi Mungu, ama ni haki ya binadamu kwa binadamu. Haki ya binadamu kwa binadamu ni kama ile sasa pesa, nyumba, gari, nini, unaona. Lakini pia vile vile nikazungumzia kwamba pia katika majukumu ambayo lazima tuyaangalie ni majukumu ya nyumbani, pia ni amana. Kama mkeo ni amana Mungu amekupatia, lazima umchunge. Mtoto wako lazima umchunge, ni amana ambayo lazima uichunge. Pia vile vile nikazungumzia mwisho mwisho hapa nikasema ya kwamba amana katika miongoni mwa kuelewa amana ni yule ambaye kwamba alobebeshwa jukumu la jamii, jukumu la jamii. Mfano, imamu wa msikitini ni amana kwa wale maamumu, lazima awapatie risala ya sawa sawa. Ijumaa afikirie, mimi leo Ijumaa nitawapatia risala gani hawa maamumu, waondoke wamebadilika na mambo ambayo kwamba yanawatatiza, waelewe katika dini yao. Ni amana, ujue namna kuipeleka ile risala, isiyo risala ya kufikirisha, risala ya kukimbiza watu, ni risala ya kuweka watu pamoja. Kwa hivyo ni amana ile, lazima uipeleke vizuri. Pia vile vile amana pia ni wewe kama ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia mali, mfano una kazi, kazi ile lazima uangalie ni nani unamuweka katika kazi kama ile kuisimamia. Ushafahamu? Leo tuko katika nchi, Leo kuna vurugu katika nchi, na ukiangalia undani wa hili vurugu ni utovu wa kuitekeleza amana, kwa sababu shab, raia wanaona kwamba yule aliyeko juu hajaitekeleza amana, na sisi ndio tuliichagua amana kama ile. Haya, na yeye naye akachagua fulani na fulani na fulani. Wale nao waliochaguliwa waona kwamba hawajawekwa mahali wanafit mahali kama pale. Unaona, sisi tumechagua magavana, magavana wengine hawatumii vizuri amana zao waliowekewa katika majukumu. Mtu anakula haki za watu, mtu haitekelezi amana vizuri, yani kazi yake. Kwa hivyo hata kuchagua kiongozi ni amana. Ukikosea kuchagua, umekosea, umeipoteza amana. Ndo Mtume akatwambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ndio pale sisi mara nyingi karibu na uchaguzi tuambiwa, jamani, musikosee kuchagua. Hebu kaa utafakari, wamchagua nani? Sio yule ambaye kwamba ni kwa mtazamo wa ukabila. Mtume hakuweka katika mahali mbalimbali watu, ila hakuangalia ukabila wala rangi, aliangalia huyu anafaa ama hafai. Kwa hivyo lazima uangalie katika kuchagua mtu, ikiwa unachagua ni rais, wamchagua rais gani ili aweze kukuongoza katika nchi yako, wamchagua gavana gani ili aweze kukugovern katika kaunti yako, wamchagua kama ni MCA, kama ni women rep, kama ni nani, ili usije ukawa unajuta hukuitekeleza. Kwa hivyo wa kwanza wa kuipoteza amana ni mwenye kuchagua. Wa kwanza mwenye kuipoteza amana ni mwenye kuchagua. Wa pili ni yule alochaguliwa, kwa sababu amechaguliwa na kwamba hafai mahali ambapo alipochaguliwa, kwa maana kwamba hafit mahali kama pale. Kwa hivyo hii ndiyo mafuhumu madogo ya amana ambayo kwamba nimeeleza katika utangulizi wangu.
Naam. Tushike simu hapa. Naam, IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Ali Hayo.
Naam, Mzee Ali.
Maneno ya Shekhe alhamdulillah ni mazuri, lakini
Naam.
hata hawa machifu kadhi ni amana ambao wao wamechukua, lakini utakuta wanakhiana wanafanya, kwa sababu mimi mwenyewe chifu kadhi aliondoka, bibi amepeleka kesi, kesi yaendelea, na wakenda bibi na mama.
Naam.
Tarehe ya kesi mimi niliandika barua kuonesha sitakuwa, wabadilishe tarehe, wakadanganya kwamba mimi nakimbia kesi. Namba ya simu iko pale, barua ilikuwa nikiletewa na karani wa koti nikilipa. Vipi inatoka judgment kile hali mimi mwenyewe siko. Kwa hivyo hawa pia machifu kadhi wataka wakalishwe chini, waambiwe pia wao ni amana. Wananiachisha mtu basi na mimi mwenyewe sikuitoa talaka. Na sheria ya Mwenyezi Mungu, mwanamke anapotaka talaka, kuna sheria yake ambayo haikufuatwa. Sasa mwanzo kutafutwe kitu kama ile court, kuna Supreme Court iwekwe baada ya chifu kadhi kuamua jambo lisipitishwe mwanzo, kuwe na mashehe wasiopungua wanne waangalie lile alilokata yeye ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu ama ni mapendeleo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh hapa, ndugu yetu hapa anasema kwamba anahisi kwamba kuna amana ambaye amenyang'anywa ama anafaa kufanya nini? Kwa uchache.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa kweli ni amezungumzia jambo ambalo kwa tone ambayo ina uchungu fulani kwake yeye, na masala ya talaka kama tulivyotumsikia shekhe wetu
Ibrahim Lethome.
Sheikh Ibrahim Lethome kabla ya mimi kuingia alizungumzia hili masala kwamba talaka shekhe ni mume ndiyo mwenye kuacha, lakini inapotokea kuna asbab ambazo zimepelekea ndiyo walii ama yule kadhi atakuwa ni mwenye kusimamia talaka, lakini pia si kuitoa hivi hivi. Unajua talaka shekhe ni abghadul halal, na ni process ambayo inafanya kwa dakika ya mwisho, yani kwa Tuseme kwa stage ya mwisho. Ni kama vile Waarabu wanamsema, wanasema akhiru dawai alkayu, mwisho wa dawa ni kuchoma.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake mtu akiwa mgonjwa, hata ukienda kwa madaktari, ukiwa ni mgonjwa na ukiangaliwa ugonjwa kwa kama ule, hata Mungu atulinde sote na atupe afya na atuondoshe maradhi mazito. Mfano katika maradhi ya kansa, Mwenyezi Mungu atuondoshe na atupatie afya insha Allahu Taala. Unafika mahali kwamba ukasikia mtu anachomwa, si ndio? Lakini kuna stage 1, sijui kuna stage 2, sijui stage ngapi, na kila stage kwanza mtu huanziwa dawa, akapewa sijui nini, akapewa nini, akapewa, ikafika mahali sasa hakuna option yoyote isipokuwa ni kuchoma, ikachomwa. Utafahamu eh? Sasa hiyo ndio mafungamano ya ndoa. Kabla wewe hujatoa talaka, lazima uanze huku nyuma, na vile vile hasa yule mwenye kusimamia kesi asikimbilie talaka, Sheikh, kimbilia suluhisho, kimbia kabisa katika talaka. Ila ikifika mahali sasa hakuna namna, ndipo hapo wajua, kuna wakati mmoja, sitaki kutaja majina, Tanzania kuna bwana mmoja ambaye ni bibi huyu alikwenda akasema kwamba mimi bana nataka muniatishe huyu mume, na yule alopelekea kesi bila ya kushirikisha baadhi ya mashekhe, aliweka yeye watu wawili basi, na ile talaka akaitoa, akasema sasa mimi nishakuatisha. Utamwatishaje na mimi kama mume sijamwata? Mumenihusisha vipi katika hii process? Sababu talaka ni process. Unaona kwamba ikawa ni sababu ya yeye kutolewa katika cheo kile cheo, kwamba amefanya khiana, hafai namna hiyo, kwamba yule mume bado hajafikia mahali kama pale. Ushafahamu? Kwa hivyo ni nasaha tu kusema hata viongozi wetu, ikiwa ni maimamu, ikiwa ni makadhi, ni amana zile wamebeba, especially ikija mathalan ni kufanya suluhisho ya kesi. Wewe mwenye kuletewa kesi ni amana, wabeba ile, lazima utumie hikma ya hali ya juu ili amana utaitekeleza namna gani, hasa inapokuja ni masala ya ndoa. Huwezi ukavunja nyumba bila ya kuwa na mtazamo wa ndani na kuhusisha pande zote mbili, ila ikiwa kuna sababu nzito za kisheria hapo sasa. Na hata zikiwa sababu za kisheria nzito kabisa, hata yule mume hafai kuwekwa nje, lazima afaa kuhusishwa kutoka mwanzo mpaka mwisho wa ile process, akijua kwamba hapa kweli nimeatishwa huyu mke. Lakini hivi hivi tu, wajua talaka ni mimi nitasema, ama ni karatasi, yule bibi bana, bibi amekuja ataka umwatishe, bas kadhi atasema nimekuatisha. Sasa ushahidi yule mke atakaosema ni nini? Ni karatasi atampa, si ndio? Karatasi inaweza kuandikwa na yoyote, hata River Road kule unaweza kwenda ikaandikwa na mtu akachukua karatasi. Lakini je, kwa Mwenyezi Mungu kuna mtazamo wa karatasi? Kwa Mwenyezi Mungu hakuna huo mtazamo wa karatasi. Yaani leo kuna ndoa ngapi ambazo zimesimama, ni watu wanaishi na wake zao miaka na vikaka, ukienda kuwauliza hebu tupatieni marriage certificate, hawana marriage certificate. Lakini ni watu wanandoa wanaishi mtu na, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni shahidi, anajua kwamba hawa ni mke na mume. Na wakati mkiatana, mashahidi wakiwa na Mwenyezi Mungu ikiwa ameshuhudilia utamko wa yule bwana kwamba kweli mimi nimetamka nimemwacha huyu mke, khalas atakuwa ameatika. Lakini sasa kusema tu kwa sababu wa ushahidi ni karatasi, kwa Mwenyezi Mungu haiangaliwi karatasi, yaangaliwa je, yule mume alikuwa vipi? Kwa hivyo ni masuhulia ambayo lazima viongozi wayabebe vizuri, especially katika mambo ya kijamii, watu lazima wayabebe vizuri. Na katika hali hiyo saa nyingine mtu atabeba masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati amefanya makosa katika kuyabeba masuhulia kama yale.
Okay.
Naam.
Msikilizaji, kumbuka nambari zetu za simu ni 0727444454. Anasema Makovo Jared Wekesa anatupokea vizuri kutoka kule eneo la Mangu. Asante sana msikilizaji.
Nambari za rafa ni 0783 44 454. Najaribu kuangalia kama kuna rafa yako hapa lakini sioni. Afwan Ustadh, kwa sababu umetaja pia viongozi na ukasema kwamba katika swala hili wale ambao ni wenye kumchagua kiongozi fulani pia nao wana masuhulia, kwa sababu wale kuna ile miliki ya amana ambao wanayo. Lakini wakati mwingine unapata ahadi ambazo pengine yule mfano ni mpiga kura, mfano ni anatafuta hata kama ni kiongozi msikitini, kuna zile ahadi ambazo amepewa. Zile ahadi akamchagua kiongozi kwa ahadi zile ambazo amepewa, inamaanisha kwamba ataulizwa iwapo kiongozi atakuwa mbaya.
Yule mwenye kutoa ahadi ataulizwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kama tulivyosema hapa, katika miongoni mwa sifa Mwenyezi Mungu amezitaja katika Suratul Mu'minun, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Nimesema kwamba haya mambo mawili ni katika misiba ya jamii leo katika ulimwengu.
Naam.
Yani imekuwa ni kama kawaida watu kuvunja ahadi. Shafahamu? Na hiyo ni moja katika alama za unafiki. Katika alama za unafiki ni mtu kuwa muongo. Ukimuona mtu anaongea ongea uongo saa zote ni munafiki. Hizo ni alama Mtume ametuambia. Alama zao kwanza ni kusema uongo. Ukimuona mtu ana uongo basi huyo ni munafiki. Ushafahamu eh? Kisha vile vile ahadi hatimizi. Ushafahamu eh? Ikawa mtu hatimizi ahadi pia ni katika alama za unafiki. Lazima utimize ahadi. Ukisema mtu bana, mimi nimekuahidi nitakupa hiki, timiza. Na ndio kuna mmoja katika washairi alisema kitu kimoja, hakuna masulia mazito Abubakar kama kusema ndio. Unaona kilima ndio kwa Kiswahili ni
Oh, I own.
NDIO, ndio. Kwa Kiarabu ni naam, ni nuni aini mim, naam. Haya harfu tatu hizi naam, lakini ni harfu tatu zenye masulia makubwa sana. Lao ukafikiria kwa nini zikae kwa hizi harfu tatu, nuni, aini na mimu, ukafikiria ile nuni inamaanisha nini na aini inamaanisha nini na mimu inamaanisha nini, basi utajua hii naam ina masulia sana. Na ndiyo mmoja akasema, idha qulta fi shay'in naam faatimmahu, ukisema kitu naam kitimize. Wa illa faqul la, ikiwa huwezi kutimiza jambo sema la. Shafahamu eh? Kama huwezi kusema la, utakuwa na utajistarehesha, maana utatulia, utapumzika wewe na watu pia watakuelewa. Shafahamu? Lakini sio kwa sababu wataka kufurahisha jamii useme bana naam nitafanya, bana naam nitafanya. Yani kusema naam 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 na wakati hutofanya, hiyo ni uongo na ni ahadi ambazo kwamba ni masulia mazito. Ushafahamu? Na hili jambo leo ni kama kawaida, hata katika sheria utakuta ulama wengi waliotangulia wachaji Mungu walikuwa ukashindwa, huyu ni alim, ni mwanachuoni, hawezi kuwa akiulizwa jambo kwamba atasema hajui. Wengi walikuwa sema akiulizwa masala fulani asema la, sijui, na haoni ubaya kusema sijui, kwa sababu hakuna haja kusema ndio wakati hawezi kutimiza lile jambo.
Ndio.
Kwa hivyo ni makosa sana kwa kiongozi kutoa ahadi za uongo. Ahadi za kama zile ni zinamfanya yeye kutokuwa na uaminifu na hawa ambao kwamba waliomwamini katika amana kama ile. Sasa basi, nyinyi mshajua kabisa, wajua shekhe, wanasema your vote your right, si ndio bana?
Right.
Your vote your right. Wewe unajua kabisa huyu mtu kabisa ni mafuta ananipaka katika mgongo wa nini? Mgongo wa chupa, unajua wazi kabisa, na bado ukachukua voti yako ukaenda ukamtilia. Wewe pia ni mmoja katika khiana ya amana, sababu ile ni amana katika nchi yako, unaipoteza amana kama ile. Kwa nini unaweka mahali ambapo ukijua kwamba huyu ni mtu muongo, mtu hawezi kuweka amana kama hii? Kwa hivyo lazima yule mwenye kuchagua awe achagua kitu cha sawasawa, kwamba mimi amana hii naipeleka mahala pazuri. Ushafahamu eh? Sasa wewe utajua, mfano unajua kabisa Huyu bwana mtu hafai, ni mwizi. Lakini bado ukachukua pesa zako usema wacha shilingi 1000 bwana, hii shilingi 1000 niwekee 1000, na unajua wazi kwamba huyu jamaa hii 1000 ataila tu, na bado unaenda kumpatia. Nani amesababisha kuliwa? Wewe ndio sababu ya ile 1000 kuliwa, kwa sababu hukuweka mahala pazuri. Na ndio utakuta hata katika ndoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Man atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakayewajilia nyinyi ambaye mwaridhika na dini yake na tabia yake muozesheni. Ikiwa hamtofanya hivyo, basi mtaweka fitna na uharibifu mkubwa, kwa maana kwamba mutaridhika kwa sababu ya dini yake na tabia, mnaangalia. Lakini sasa wewe ukajua kabisa huyu hana dini, huyu hana tabia, lakini ana senti, kwa hivyo wacha mimi niisoze amana hii. Ukachukua binti yako ukampatia. Sasa nani alomfanyia binti yake kuharibika? Ni wewe. Ushafahamu eh? Tumezungumzia mfano mmoja last week kwamba wewe ukiwa na wanyama, ng'ombe, mbuzi, unataka kuwa wako shambani kwako. Ushafahamu eh? Sio yote ambaye ana uzoefu wa kuchunga zile ng'ombe, sio yote. Uende ukamchukua mtu ambaye hajui hata kushika kamba na kuweka shingo ya ng'ombe, uende ukamweka achunge ng'ombe, si watakimbia? Lakini je, ukaenda ukampata Masai ambaye ashazoeana na ng'ombe, ajua sauti za ng'ombe, ajua kilio cha ng'ombe, hata ng'ombe wanamjua huyu ni mtu wetu. Kwa hivyo hana shida yeye, itakuwa umemweka mtu mahali anafaa. Unafahamu eh? Vile vile hata katika makazi mengine lazima umweke mtu mahali anafaa. Naam.
Naam. Ustadh, unajua ukizungumza kuhusiana na viongozi najiuliza sana, kwa sababu pia tuko nchi ambapo mara nyingi unasikia kuna baadhi ya viongozi ambao wananunua nafasi hizi, wengine kwamba hawajachaguliwa, wenyewe washajichagua wakajipatia nafasi kama hii, na ni amana ambayo tayari washachukua kwa njia ambayo si sahihi. Je, kwa kiongozi kama huyu itakuwaje?
Kwanza sisi katika zile njia za kuchaguana hatujafika mahali pazuri.
Naam.
Njia za kuchaguana hivi leo ni njia mbaya sana. Hakuna njia ya kuhongana kwenda kuchaguana. Ikifika mahali watu twahongana katika kuchaguana, basi hapo ndio mwanzo wa uharibifu, kwa sababu anayefaa hata hatoi pesa. Kama vile mara nyingi wanavyosema kwa hawa wanasiasa wanavyosema, na ni kwa sababu ya kuplease jamii na kufurahisha jamii kwamba uza sera yako watu wakuchague, lakini chini ya maji sio kuuza sera yako, senti zinatembea, na hapo ni makosa.
Senti zinatembea.
Lakini kama kweli kabisa ni kuuza zile sera, basi watu wangechagua mtu mzuri wanayefaa bila kupoa pesa. Lakini kwa sababu ya watu wametanguliza hilo, ndio uharibifu unakuja. Shafahamu? Hata yule mwenye kuuza sera yake wa kihakika akauza sera yake, akauza akhlaki zake, akauza ninio maendeleo, kweli kabisa tumeona kabisa. Na unajua wanasema kwamba mjengaji na mtu mwenye kubeba jukumu la jamii huonekana kabla hujamchagua, ukamwona vile anavyobeba jukumu. Sasa saa nyingine mtu nyumbani kwake jukumu limemshinda, jukumu la nyumbani kwake mtu lamshinda, yeye na mkewe kuna mgogoro, yeye na watoto wake kuna sambaratiko, kisha unakwenda kumpatia jukumu la kaunti. Hebu niambie, watarajia nini wewe ikiwa mtu ameshindwa kuweka jukumu lake la nyumbani ama kusimamisha nyumba yake sawasawa, ama la familia yake tu, familia yake imekuwa imegawanyika, vipi jukumu la kaunti? Vipi jukumu la nchi mfano? Sasa lazima uangalie, uwe mwangalifu. Sasa sisi system ambayo ni ya kuchaguana pia inafaa kutizama, kwa sababu haijakuwa katika hali ambayo ni mzuri. Watu walichaguana kweli. Bai'a ni kuchagua mtu bana, nimevote. Kubai'a ni kuvote. Albai'a ilikuwa watu walikuja kumbai Rasulullah, watu wa Madina walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Mtume hajafika Madina, na wakamkubali Mtume, njoo ya Rasulullah, na walijua kweli huyu mtu yuko sawa na huyu mtu anafaa kuwa, tukimwangalia huyu ndio mtume wetu. Unaona, kwa hivyo kuvote Ilikuwa wakati kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walivote, lakini watu walivoti kwa mtazamo mzuri. Ushafahamu, watu walibaiana, walichaguana kwa njia nzuri, sio kwa njia hizi ambazo kwamba zinafanyika. Na ndio kwa sababu angalia wakati wa Imamu al-Hussein, hivi juzi tumezungumzia wakati wa Ashura, al-Imamu al-Hussein alayhi salam, kuonyesha watu walivyokuwa katika hali mbaya. Kuna watu walikuja kutoka Iraq na wakaandika barua, ya Imam Hussein, wewe ni mjukuu wa Mtume, wewe ni hivi, njoo tumekuvote, wewe ndio imamu, wewe ndio kiongozi wetu. Na akawa tayari yeye, jamani, twendeni bana kule, mimi nishavutiwa mimi. Na kuna watu walikuwa wanajua kwamba hapa hakuna voti ya kisawasawa, hapa kuna uharibifu. Walikataa kwenda kwa sababu wengine walikwenda, wengine hawakwenda, lakini alikwenda, lakini mwishowe ilikuwa ni nini? Ni kumalizwa Imamu al-Hussein.
Wow.
Na hao unakuta kwamba wale ambao walikuwa walimwandikia barua, wengine wakamsisitiza aende, wao wengine walikuja wakabadilika ndio kumuua Imamu al-Hussein. Shafahamu, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unakuta kwamba voting ni process ambayo inataka uangalifu wa hali ya juu. Leo matatizo tulionayo katika nchi yetu ni watu bado hawajajua mfumo mzuri ambao unafaa kubeba wewe kama voter ili uweze kuvote nani katika uongozi wake. Je, unafaa kumwangalia mtu kwa mtazamo wa pesa? Je, unafaa kumwangalia mtu kwa mtazamo wa masulia anavyobeba? Je, unafaa kumwangalia mtu kwa mtazamo wa elimu? Wajua saa nyingine mtu angalia, jamani msomi bwana, amefika ana PhD ngapi bwana? Sasa uongozi si elimu tu peke yake, uongozi ni hikma, uongozi ni busara, uongozi ni ilmu. Kwa hivyo lazima uangalie vitu kama hivyo. Sasa ni lazima sisi ambao kwamba tunachagua amana hii tuiangalie, tuiweka wapi, tuchague watu ambao ni sawasawa, ndio hatutakuja kuwa na majuto leo huku mara hivi mara hivi, kwa sababu tumekosea wenyewe katika msingi.
Naam. Ustadh, muda umekimbia sana, dakika 4 baada ya saa 4, pengine kauli ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Kauli ya mwisho ni kuambia ndugu zangu wasikilizaji kwamba amana ni somo pana. Amana ni somo pana, na amana hii inafaa isomeshwe sana. Licha kusomeshwa msikitini, hawa politicians pia wanafaa wasomeshwe amana, waitwe wapewe lecture ya amana ni nini, masulia ya amana ni nini, ili waweze kubeba majukumu ya umma na watu kwa njia ambayo kwamba ni mzuri. Na vile vile tusikose kuwakumbuka wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, ambao waliokwenda mbio katika kubeba amana ya watoto wao na kuwasomesha watoto wao na kuwakumbuka. Mtu kumkumbuka mzazi wake ni amana ambayo Mwenyezi Mungu amembebesha, kwa sababu mzazi amana ile haikatiki. Wewe na mzazi haikatiki alaka yako na mzazi hata akifa. Mwanzo akifa ile alaka ndio inazidi kuwa karibu.
Naam.
Ushafahamu eh? Kwa hivyo ni kuwakumbuka kwa dua. Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema, Mwenyezi Mungu awatangamanishe na wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie kabri zao kuwa ni rawdatan min riyadil janna, wala asifanye kabri zao kuwa ni hufratan min hufari niran. Na sisi ambao kwamba tuliobakia tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na maghfira yake aturuzuku husnul khatima inda al-maut. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Babad kwa kutufaa mpaka sasa. Ni dakika 6 baada ya saa 4, msikilizaji, nikitumai kwamba tumeweza kuelewa vizuri mada ya leo ambayo ilikuwa inazungumzia amana, kwamba ukishapatiwa kitu chochote cha mtu msikilizaji, pia unafaa kuhifadhi vizuri kwa sababu ni amana ya mtu msikilizaji. Kando na hayo pia kuna masuhulia ambayo kesho utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu msikilizaji. Kipindi kimeisha hapo msikilizaji. Mwendo baada ya muda si mrefu tutakuwa tunapokea habari zetu za mwisho wa siku, na Mwenyezi Mungu akitujalia wiki ijayo pia tutakuwa na Sheikh wetu hapa aweze kutufaa katika kipindi sawia na hiki kipindi cha Njia ya Kufaulu. Usiondoke msikilizaji, tutakuwa tunapokea habari zetu za mwisho wa siku.
Will be bringing you Quran recitations every day.
Innal muttaqina fi.